Kulaaniwa. Kutokana ni kwamba serikali yetu sasa hivi inatoa huduma ya kijamii kila mtu. Kwa hiyo mtu anapomfungia mtu nyumbani bila kumpeleka hospitali inabidi achukuliwe hatua. Jamii tunaoishi hapo pamoja hapa ni kwamba akionekana kama mtu anafanya tukio namna hiyo, lazima aripoti kwenye vyombo vya sheria ili kusudi huyo anayefanya hivi vitendo hivi hatua kali zichukuliwe dhidi yake.
Kweli kuhusu hili tukio mimi nimeliona kweli, na mimi ni jambo la kusikitisha sana, umeona? Jambo la kusikitisha sana katika jamii zetu. Unajua sasa hivi kwenye jamii zetu kuna vitu vingi wanatumia, umeona? Mimi nahisi hawa wanabezi kwenye imani potofu, umeona? Yawezekana yani hiyo ni imani potofu kutoka kwenye hii nyumba hii, umeona? Haiwezekani mtu augue umfungie ndani kiasi cha miaka hiyo, umeona? Wakati hospitali zipo. Yani hapa tunapozungumza ni hospitali iko hapo, umeona? Yani hamna cha gharama ya gari, hata ukimbeba mgongoni na mpeleka hapo hospitali. Kwa hiyo inakuweje wanamfungia humo ndani?
Kama unavyomwona nywele, kucha, yani anasikitisha kwa kweli. Hili jambo linasikitisha na yani mpaka ninajiwekea question mark, hainiingii akilini kwamba hata ni ugonjwa tu wa Mwenyezi Mungu. Kwa kweli wazazi kama wazazi wenzangu, ninawaomba sana na sana kwa tukio kama hili, kwa mtu yeyote mwenye uchungu jamani, kama mimi nilivyoumia, naomba kama kuna lolote, labda hata njia mbadala za utafutaji waache. Mimi naongea kwa uchungu, sijathibitisha, lakini inaniuma na ni lazima niseme hivyo kwa muonekano tu wa huyu kijana anavyoteseka.
Anaonekana kwamba alipotea au alikufa kama vile miaka 8 iliyopita, lakini nashangaa leo umemkuta wako ndani. Sasa sijajua, sijui mambo ya kishirikina, sijui ni vipi, la sielewi utaratibu kama ni inakuwaje.